Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unaendelea kutazama, unaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Rose D, hii ni Biomedia, tuko tumesheni taarifa mbalimbali na tunatamani kukuhabarisha. Usiache kusubscribe, kushare, lakini pia usiache kucomment. Tuangazie taarifa ya Haji Manara ambaye amefichua siri ndani ya uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na amefunguka kwamba mwaka huu hawatachukua ubingwa. Kweli Manara kiboko. Sasa hii imekaaje ndani ya uongozi wa Yanga kunani na kipi ambacho ameweza kuzungumza? Usiache kuambatana mimi mpaka tamati tuliangazie hili kwa kina kabisa. Bana, huyu ni Haji Sunday Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba pamoja na Yanga kwenye nyakati tofauti. Yameibuka tena katika mijadala ya soka la Tanzania kwa kufichua siri kuhusu uongozi wa Yanga, na kauli zake zimeibua mijadala mipana na mikubwa, kwani ameeleza wazi kwamba uongozi wa klabu hiyo haupo makini katika utendaji wake wa kazi na mara nyingi pia hujificha nyuma ya matokeo mazuri ya timu ili kuficha mapungufu ya kiutawala. Na kwa mtazamo wake anakwambia Yanga imekuwa ikipata matokeo mazuri uwanjani, jambo ambalo linawafanya viongozi kuonekana kama wanafanya kazi kwa ufanisi. Kumbe sivyo. Na hata hivyo pia Manara anasisitiza kwamba ndani ya klabu kuna changamoto nyingi sana za kiutawala ambazo hazishughulikiwi kwa umakini, na anadai pia kwamba wanachama na mashabiki wanajua hali halisi, ila wanasubiri timu ianze kufanya vibaya ndipo waanze kuzungumza kwa uwazi. Hii ni hoja ambayo ililenga kuonyesha kwamba mafanikio ya muda mfupi hayapaswi kuficha udhaifu wa kiutawala wa muda mrefu. So kauli za Manara zinaonyesha namna ambavyo uongozi wa klabu kubwa unaweza kutumia mafanikio ya uwanjani kama kinga ya kuficha matatizo ya ndani. Ni hali pia ambayo inaweza kuathiri mustakabali wa klabu, kwani bila utawala bora na uwazi, mafanikio ya muda mrefu hayawezi kudumu. Mashabiki na wanachama wanahitaji kuona uwajibikaji na uwazi katika maamuzi ya klabu badala ya kutegemea matokeo pekee kama kipimo cha mafanikio. Kwa Yanga bana, kauli hizi ni changamoto kubwa kwa viongozi wake na ni mwito wa kuhakikisha kwamba klabu inasimamiwa kwa uwazi na kwa kuzingatia maslahi ya wanachama na mashabiki. Hii ni muhimu pia kwa klabu yenye historia kubwa na mashabiki wengi, kwani heshima ya Yanga haipaswi kutegemea matokeo ya muda mfupi peke yake, bali pia uongozi bora na uwajibikaji ndani ya klabu. Na kwa ujumla, kauli ya Haji Manara imefungua ukurasa mpya wa mjadala kuhusu uongozi wa Yanga na ni kumbusho kwamba soka ni zaidi ya ushindi wa dakika 90. Ni taasisi ambayo inahitaji uwazi, uwajibikaji na utawala bora ili kudumisha heshima na mafanikio ya muda mrefu. Tuko vyema kabisa katika kutamatisha hili la Yanga pamoja na Manara. Tunaendelea kuona hatua gani zinaweza kuchukuliwa mara tu baada ya kuweka wazi haya. Sasa Yanga wanaweza kuchukua hatua gani katika kudhibiti hili ambalo limeonekana mapema? Tuko vyema kabisa katika kupa update mbalimbali, so endelea kutufuatilia kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, mwanafamilia.